Kristo tumaini letu. Kuna mfalme mmoja aliwahukumu watu watatu, akawahukumu wafe, lakini kabla kupelekwa katika mahala ambapo wangeweza kumalizwa wafe, mmoja wao akamwambia mfalme ambaye alikuwa anapenda farasi sana, akamwambia, ukiniwachilia naweza kuwa nafanya huyu farasi wako anakuruka. Na mfalme akawa amefurahi sana, akasema basi kama kwa mwaka mzima utaweza kufanya huyu farasi akuruke, mimi nitakuachilia kabisa. Wenzake wakamuuliza, wewe unawezaje kufanya mambo haya? Kumfanya farasi aweze kukuruka ni jambo gumu. Akawaambia, kuna mambo matatu tu. Katika mwaka huo moja, huyu mfalme anaweza kukufa. Pili, akasema katika mwaka huo moja hata huyu farasi wake anaweza kukufa. Na tatu akasema pia inawezekana kwamba huyu farasi anaweza kukuruka, kwa sababu kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Huyu jamaa alikuwa ni mtu aliyejawa na matumaini. Sisi pia tu watu wa matumaini. Baba Mtakatifu Francisco anasema katika kila binadamu ndani yake kuna matumaini. Wewe unapoenda shambani ukiwa mpanzi, unaenda unapanda mbegu ya maharagwe, unaondoka pale ukiwa na tumaini kwamba baada ya siku chache ile mbegu itachipuka. Baadaye tena kidogo mvua itanyesha, mbegu ianze kukua na ikazaa. Hiyo ndiyo tumaini la mtu ambaye ni mkulima anayeenda shambani na mwishowe anatumaini kwamba ile mbegu aliyopanda itaweza kuzaa. Katika jubilei hii mwaka huu 2025 ni mwaka wa jubilei. Na ukiwa mwaka wa jubilei, kanisa ina mambo matatu ya muhimu ambayo kila wakati tunaposherehekea jubilei inataka tuweze kutambua. Kwanza ni kwamba jubilei ni wakati wa kufanywa wa upya. Tunafanywa upya katika maisha yetu ya imani. Pili ni kwamba katika jubilei tunaongezewa na matumaini. Na hiyo ndiyo ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameisisitizia katika jubilei ya mwaka huu. Na ndiyo sababu ametuita sisi tuwa mahujaji wa matumaini, Pilgrims of Hope, kwa sababu kila mmoja wetu amejawa na matumaini. Mwaka huu tunaoanza, kila mtu ana matarajio na kila mmoja pia ana matumaini ya mambo ambayo anayatarajia yatafanyika, ama vitu ambavyo labda ana matumaini kwamba atayaona. Jubilei pia ni wakati wa kuongeza ule mwito wetu wa upendo. Kwa hivyo lazima paonekane mambo yanayohusiana na upendo ambao Mungu mwenyewe ameidhihirisha kupitia katika njia ya mwanawe Yesu Kristo, ambaye tunaendelea kusherekea kuzaliwa kwake. Mungu ameonyesha upendo mkubwa anavyosema Yohane, anayesema Yohane kwamba ametupenda kiasi kwamba ametupa na sisi mwanawe. Leo hii tunaposherekea Epifania, tunasherekea wale mamajusi wameenda waweze kumwona huyu aliyezaliwa. Wameona nyota ya kipekee mashariki.
Na wametambua kwamba nyota ile siyo ya kawaida, ina ishara fulani, na kwao ilikuwa ishara kwamba amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Ndiyo sababu wakati walienda kwake Herode wamwambie habari njema hiyo ya nyota hii walioiona, Herode aliposikia kwamba amezaliwa Mwokozi, mambo hayo yalimtia hofu, yalimtia hofu, na akapanga akawaambia, basi nendeni mkipata mahali hapo muje na mimi mnionyeshe, ili nami niweze kwenda nikamsujudia huyo mtoto. Herode hakuwa anataka kumsujudia. Herode hakuwa anataka kumwabudu. Herode alitaka aweze kumwangamiza. Hebu fikiria mzee kama Herode, mtoto amezaliwa leo, mzee huyo bado ana chuki na mtoto ambaye amesikia kwamba atakuwa mfalme. Ingechukua muda mrefu ili aweze kuchukua kiti hicho, lakini kwa sababu ya mahangaiko katika moyo wa Herode, kwa sababu ya tishio ambaye Herode aliona katika mtoto huyo, amepanga ili aweze kuuawa. Na ndiyo sababu Herode akaamuru, wakati wale mamajusi hawakurudi, alisema wauawe watoto wote kuanzia miaka 2 kwenda chini, kwa sababu alitambua huyu ambaye amezaliwa lazima awe katika kiwango hicho, na ndiyo sababu akaamuru waweze kuuawa. Malaika alitambua nia ya Herode, na ndiyo sababu aliwaambia wale mamajusi, msirejee kwa Herode, mtumie na njia nyingine, kwa sababu kusudio lake sio nzuri, anataka kumwangamiza huyu mtoto. Kristu kwa hakika ndiye tumaini letu. Kuzaliwa kwake kunalete matumaini katika maisha yetu sisi wanadamu ambao tungewachiliwa katika hali zetu, tungekufa kwa ajili ya dhambi. Lakini Mungu kwa wema wake na upendo wake, kwa kumtuma mwanawe Yesu Kristu, ametuletea kweli tumaini ambayo ndiyo wokovu wetu. Katika jubilei hii ambayo tunaizindua leo, ilizinduliwa na Baba Mtakatifu katika misa ya mkesha tarehe 24, na bado anaendelea kufungua na milango mingine katika makanisa kule Roma, ambapo Wakristo wataenda kama mahujaji, na akasisitiza kwamba katika kila jimbo pia pawe na milango ambayo Wakristo wataenda kupokea neema ya hiyo ya matumaini. Na katika mafundisho haya ya kipindi hiki cha mwaka huu wa matumaini, katika ile nembo ama ile lebo ama logo ambayo imetayarishwa rasmi ya jubilei hii, ina mambo mane hivi ya muhimu sana. Kwanza, ina watu watatu, ina mifano kama ya watu watatu, na watu hawa wanawakilisha pembe nne za ulimwengu. Pembe nne ni kumaanisha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Pembe zote ambazo binadamu yupo inaakilishwa katika logo hiyo. Na ukiangalia watu hao ni kama kwamba wameshikana, hawajatawanyika kila moja katika pembe yake mwenyewe. Wote wameshikana na wanatembea kwa pamoja, kumaanisha kwamba pawepo na ushirikiano katika jamii zetu za Kikristo. Bila ushirikiano katika safari hii ya imani, hatuwezi kuweza kufanikiwa na kufaulu. Ukiangalia pia watu hao wane wanavaa mavazi ya rangi tofauti. Mavazi yale ni yale ambayo tunatumia Katika liturujia zetu, kwamba katika mafundisho ya mwaka huu tutakapokuwa tunashiriki katika liturujia za kanisa ziwe sehemu mojawapo ya kutujenga kiimani, kwa sababu Jubilei ni wakati wa kujenga watu katika imani yao. Liturujia zetu, misa zetu, ibada zetu ziwe za kulete mwamko mpya katika maisha ya waumini.